Baadhi ya wadada wengi miaka hii tulionayo, wanapozidiwa katika hisia zao za kutaka kufanya ngono zembe, yani kuingiliwa kimwili, na wakakosa wanaume ambao wao wanaweza kuwaingilia ili wajiridhishe, hutumia baadhi ya matunda ikiwemo matango, karoti, bilinganya. Wengine wameenda mbali hadi wanatumia ndizi. Na hawa wasichana ama wadada wanaotumia haya matunda kwa ajili ya kujiridhisha kupitia hisia zao za kingono, ndio hawa walioleta meseji kwetu sisi na kutuambia sisi vibamia. Kumbe wamezoea kutumia hayo matunda kujiridhisha, wanasahau kama maumbile yao yanaweza kupita kitu chochote, kama tu hicho kitu kitaandaliwa special ili kuweza kuingia katika umbile lake.
Nesi Mona, kwa sasa wewe ndo mtu wangu wa mwisho ambaye unaweza kunisaidia kutoa ujauzito. Tafadhali naomba unisaidie.
Hilo jukumu sio la kwangu, ni la Dokta Kitimbu. Kwa nini unanihusisha mimi?
Ni kweli lilikuwa jukumu la Dokta Kitimbu na nimempa kila anachokihitaji, lakini naona hataki, ameamua kunitelekeza. Tafadhali Nesi Mona, naomba unisaidie kutoa hii mimba.
Hebu subiri. Umempa kila anachokihitaji?
Ndiyo.
Kitu gani?
Nesi Mona, nikikwambia unaweza kunisaidia?
Ndiyo, endapo utaniambia ukweli nitakusaidia. Hem, niambie. Alitaka ongo ya pesa?
Hapana.
Ulimpa ongo ya nini?
Sasa si unisaidie tu kabla ya kusema. Mi nakuhakikishia nitakwambia. Hebu nitoe kwanza hii mimba.
Wewe niambie kila kitu, mimi nitakusaidia.
Kama utashindwa kunisaidia, naomba unikutanishe na dokta mkuu aweze kunisaidia. Dokta, nimeisha kupa unachokitaka. Tafadhali naomba unitoe mimba, nimechoka.
Nisikilize, hiyo kauli ya kusema umenipa kila nilichokuwa nakitaka nilishaikanya hapa toka siku ya kwanza, na sikutaka uirudie, lakini nakuona bado uko nayo kichwani mwako. Kakonko, ulikuja hapa kwa shida ya kutolewa ujauzito na ukasema upo tayari kunipa kitu chochote. Mimi nikasema sawa, nikiwa naamini kwamba utatoa kitu tofauti na hicho ulichokitoa ambacho kwa sasa unakilalamikia. Kumbe sasa nakuja kutambua mwanamke anaposema atatoa kitu chochote anamaanisha kutoa penzi. Ndilo ambalo wewe ulinipa mimi, lakini kwa kutokuelewa kwangu ulivyonipa penzi lako, niliamini umenipa kama sehemu ya msaada tu, kunirubuni ama kunifurahisha ili niweze kufanya kazi yako. Na pia nilichukulia kuwa yawezekana kipindi ambacho wewe umepata ujauzito mpaka leo hii unakutana na mimi, huenda kipindi chote hujawahi kukutana na mwanaume, hivyo una hamu ya kufanya tendo la mapenzi. Kifikra nikajiongeza, nikaona ngoja nikusaidie. Penzi tulilolifanya mimi na wewe, ama tendo la mapenzi tulilolifanya mimi na wewe, lililenga msaada tu, kukusaidia wewe, na hilo lipo sehemu ya majukumu yangu. Mimi ninachokiamini, kama kweli ulikuwa serious kutolewa ujauzito, ungeniuliza kuna gharama gani ya pesa ambayo ungeweza kuitoa ili nikusaidie, lakini ulikimbilia kunipa. Mwisho wa siku mimi nimetumia. Na kwa nini nimetumia? Nimefanya hivyo kwa lengo la kuondoa udhalilishaji wa matunda ambayo wewe ungeenda kutumia kama mimi nisingeweza kukusaidia.
Sijakuelewa. Kutumika vibaya aina ya matunda fulani umemaanisha nini?
Yes, baadhi ya wadada wengi miaka hii tulionayo wanapozidiwa katika hisia zao za kutaka kufanya ngono zembe, yani kuingiliwa kimwili, na wakakosa wanaume ambao wao wanaweza kuwaingilia ili wajiridhishe, hutumia baadhi ya matunda ikiwemo matango, karoti, bilinganya. Wengine wameenda mbali hadi wanatumia ndizi. Na hawa wasichana ama wadada wanaotumia haya matunda kwa ajili ya kujiridhisha kupitia hisia zao za kingono, ndio hawa walioleta meseji kwetu sisi na kutuambia sisi vibamia. Kumbe wamezoea kutumia hayo matunda kujiridhisha, wanasahau Kama maumbile yao yanaweza kupita kitu chochote, kama tu hicho kitu kitaandaliwa special ili kuweza kuingia katika umbile lake. Wakatupachika majina kuwa sisi ni vibamia. Yes. Hivyo my dear, mimi nimefanya hivyo kwako kwa ajili ya kukuridhisha wewe, sio kama nilikuwa nataka, no, ila najilaumu kwa nini nimekuridhisha wewe, nimekusaidia wewe, alafu hilo jambo linakuwa kama lina deni kwangu. Mara 150 ningekuona wa maana sana kama ungeniuliza dokta, ili uweze kunisaidia kutoa ujauzito nikupe kiasi gani cha pesa at least. Lakini uliona tu kunipa ngono yako ndio kitu ambacho kinaweza kuleta msaada, na mimi sikuwa na maana hiyo. Sikuwa najua kama kunipa ngono ndio utataka mimi nikutoe mimba yako. No, nilidhani tu umezidiwa, nimekupa tu msaada. Tafadhali usinifanye nikufikirie vibaya.
Jamani dokta, naomba unisaidie, nimechoka. Naomba unisaidie lakini.
Vipi dada? Bila shaka kila kitu kimekaa sawa.
Hapana Nesi Mona. Dokta Kitimbu kakataa kabisa kunitoa hii mimba.
Sasa kwa nini anaendelea kukukatalia na wakati mlishakubaliana?
Mimi sijui, na nimempa kila kitu. Nesi Mona, shida ya kwangu nadhalilika. Si bora tu angeniambia anataka pesa ningempa. Nesi Mona, nisaidie.
Alafu ili neno la kuwa umempa kila kitu unapenda kulirudia sana. Unashindwa kuniambia umempa kitu gani? Mimi nawezaje kukusaidia hali ya kuwa hutaki kusema ukweli? Sema ukweli ili nikusaidie.
Kwa hiyo Nesi Mona, nikikwambia unaweza kunisaidia na utakuwa msaada kwangu?
Ndiyo, nitakusaidia. Niambie, umefanya nini na Dokta. Kitimbu?
Nesi Mona, dokta mimi nilimpa. Yaani nilimpa.
Sawa, umempa. Umempa nini?
Yaani nilimpa.
Yule binti ulimuomba kitu gani ili uweze kumsaidia kutoa ule ujauzito? Maana anaonekana anaongea kwa uchungu sana na kudai kuwa kuna kitu umemuomba na amekutimizia, lakini haujamtoa ujauzito.
Nesi Mona, mimi sijamfanya kitu chochote yule binti, ni hivyo tu.
Narudia tena, umemfanyia nini yule binti?
Kwa unavyoendelea kunishinikiza niseme wakati nimeshakukatalia, hapa nathibiti usemi wa msema peke hushinda. Inaonekana yule binti chochote alichokuambia unakiamini. Nesi Mona, narejea kusema neno ambalo nimeshakwisha lisema. Nimekwambia sijamfanya kitu chochote yule dada.
Dokta, si unanikatalia? Sawa. Nimevumilia mambo mengi sana kutoka kule mpaka hapa, lakini haukataziki. Sasa basi, yule binti akienda kuchukua hatua yoyote ya wewe kukuzuru, sitajihusisha na chochote, ila nitakuwa upande wake.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.
Dokta Kitimbu, mbona nimekupa kila kitu ambacho umekitaka? Sasa kwa nini hivi? Kama unataka tena niambie tu nikupe.
Wewe mwanangu, hebu tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza. Hebu tulia.
Mama, umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda sio mrefu. Haya, hebu niambie umepatwa na nini?
Hapana mama, sina shida yoyote.
Imekuwaje umefika hapa?
Mimi mwenyewe sijui mama. Sijui chochote.
Ngoja nikwambie kitu. Utakaponificha mimi, unakwenda kumwambia nani mwingine kama sio mimi? Na mimi ndio nilokupokea. Unakaa na mimi, unaishi na mimi. Mimi naishi kama mzazi wako. Hebu usinifiche, niambie. Umepatwa na nini?
Mama, hakuna kitu chochote na sijui kitu chochote mimi. Pia nashangaa mimi kuwa hapa.
Na huyo uliokuwa unamtaja hapa ni nani?
Mama, mbona mimi sijamtaja mtu yoyote? Mama, mama.
Karibu sana mamangu.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Dokta, yule binti yangu ana shida gani?
Mama, unamzungumzia binti yako gani?
Huyo aliokuwa udini.
Ah, kumbe huyo binti unahusiana naye?
Yule ni binti yangu kabisa. Ni rafiki wa mtoto wangu. Wamesoma wote na sasa hivi yuko nyumbani naishi naye.
Ah, nimekuelewa mama. Na binti yako aliletwa hapa akiwa hajitambui. Kaletwa na Wasamaria. Baada ya kumfanyia vipimo kadhaa, nikagundua kwamba presha yake ilishuka sana. Na ndipo nilipoamua kumtumikia drip kwa ajili ya kumweka sawa kama vile ambavyo umemuona.
Dokta, nilikuwa naomba umchunguze na vipimo vingine kwa sababu watoto wa kike wana mambo mengi. Niko tayari kulipa gharama zote kwa ajili ya vipimo.
Sawa mama, nitafanya kama ambavyo umesema kwa sababu tu umetoa ridhaa, hakuna shida.
Sawa. Ila
Ila nini tena mama?
Lakini tuachane nalo. Njoo nyumbani tufanye mazungumzo.
Basi hakuna shida.
Haya.
Asante.
Ni kweli mimi ni mtoto halali wa Dokta Kitimbu.
Ah, Dokta Kitimbu kumbe ana mtoto mkubwa hivi.
Ndio.
Ulikuwa wapi siku zote?
Ni stori ndefu, ila kwa sasa nimeamua kujitokeza ili niwakutanishe.
Unadhani inaweza kuwa rahisi kuwakutanisha na wakawa sawa?
Nitajitahidi tu kwa namna yangu ili niweze kuwakutanisha.
Na je, ulishawahi kujua nini chanzo cha wao kutengana? Au unataka kuwakutanisha tu hali ya kuwa hujui nini ni chanzo?
Kiukweli sijui chochote, ila ninachofahamu wazazi hawa wa Kiswahili wanapoachana, kila mtu humponda mwenzake. Unakuta mzazi wa kike anamsema vibaya mzazi wa kiume, na mzazi wa kiume pia anamsema ubaya mzazi wa kike. Inafikia hata sisi watoto tunapewa sumu ya kuweza kumchukia mzazi ambaye hayupo kwa muda huo. Niombee kwa Mungu ili niweze kuwakutanisha wazazi wangu, maana nimechoka kulelewa na mzazi mmoja.
Hivyo ndo ilivyo kwa wazazi wengi wa Kiswahili. Haya, niambie, wewe umejipangaje?
Nimeanza kuongea na mama, japo baba hana tatizo, lakini inaonekana mama ana chuki sana na baba.
Oh, sawa. Mimi nikutakie kila la heri uweze kuwakutanisha wazazi wako ili uweze kupata malezi bora kwa wazazi wako wote wawili.
Asante. Haya, niambie babangu yuko wapi?
Babako yupo, anaendelea na majukumu yake.
Sawa, mimi naenda.
Karibu tena.
Nesi, samani, kuna kitu chochote ambacho umeongea na mamangu?
Mama yako?
Ndiyo.
Mama yako yupi?
Ni mama mnene mweupe, amevaa gubeli.
Kuna mama nimemuona, ila sijui kama ndiyo huyo.
Atakuwa ndio huyo huyo.
Kwani huyu mama una mahusiano naye gani?
Ni mamangu, ila ni mlezi, hajanizaa mimi. Ni mama mzazi wa rafiki yangu Suzi.
Sasa kwa nini hutaki ajue? Na wakati anaweza kukusaidia pia.
Sitaki ajue mtu yoyote, kwani nimetoka shuleni kuficha hili tumbo, nikafikia kwa kina Suzi. Hata nyumbani kwetu sitaki kufika mpaka niweze kutoa hii mimba. Na anayejua kama nina ujauzito Suzi, Dokta Kitimbu pamoja na Enes Mona. Tafadhali, hata mama akikuuliza kitu chochote kuhusu mimi, naomba usimwambie chochote. Nakuomba.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.